Tanzania na imeunganishwa na zaidi ya ofisi 670,000 duniani. Maana yake ndiyo taasisi pekee ambayo iko karibu na mwananchi na yenye uwezo wa kumhudumia mwananchi kwa wepesi zaidi kuliko taasisi nyingine yoyote. Serikali imetambua umuhimu wa taasisi hii kama inavyofanya kwa nchi nyingine. Huduma zote za serikali huwa zinatolewa kupitia mashirika ya posta. Kwa hiyo hata serikali yetu ya awamu ya sita imeamua na imedhamiria kulitumia shirika la posta kutoa huduma kwa wananchi maeneo yote ndani ya Tanzania, kwa maana ya huduma zote za serikali. Kwa hiyo tumeamua, serikali imeamua kuanzisha huduma inayoitwa Huduma Pamoja, One Stop Service Center, huduma mahara pamoja. Yaani ukiingia ofisi za posta utaweza kuhudumiwa kwa huduma zote za kiserikali, ikiwemo hati ya kusafiria passport, cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha NIDA, leseni ya biashara, leseni ya udereva, hati za nyumba, lost report za polisi, pamoja na huduma zingine za serikali zitakuwa zikitolewa kupitia ofisi za posta, kupitia huduma hiyo, ikiwemo hata huduma ambazo ni za taasisi binafsi, ikiwemo mabenki, huduma za NSSF, PPSSF, zote zitakuwa zinapatikana ndani ya shirika. Na kwa kuambia tu ni kwamba tumekwisha anza, wataalamu wako hapo wa banda watakueleza, lakini hivi ninavyozungumza tumeanza na Dodoma na Dar es Salaam. Leo hii ukiingia ofisi ya posta kuu Dar es Salaam utakuta PSSF yupo, NSSF yupo, NIDA yupo, RITA yupo, uhamiaji yupo, ikiwa inamaanisha kuwa posta inayokuja itatoa huduma nyingi mahali pamoja kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi kuwapa huduma zao kupitia vituo vyote vya posta.